Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kwamba mnaendelea salama na mimi pia niko vizuri kwa neema ya Mungu. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia neno fupi sana. Neno letu la leo ambalo tutakwenda kulizungumzia linasema chunguza matendo yako. Chunguza matendo yako ndilo neno letu la leo ambalo tutakwenda kulisimamia. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. Neno la Mungu linasema hivi: nayajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Tena yajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungelikuwa baridi au moto. 16 nasema hivi: hivyo kwa kuwa u vuguvugu, kwamba wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Eti hivyo kwa kuwa u vuguvugu, wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Huyo alikuwa ni Mungu akiongea na makanisa yake. Sasa alikuwa akiongea na kanisa la Philadelphia, akawaambia eti nayajua matendo yako. Yaani akiwaambia lakini watu nayajua matendo yenu, ya kwamba yaani hamko moto wala baridi, ninyi ni watu wa vuguvugu. Alikuwa anawaambia kwa umoja, lakini ni kama anawaambia kila mtu kivyake. Alikuwa analiambia kanisa la Philadelphia. Sasa hili lilikuwa ni kanisa la Philadelphia, lakini sasa leo Mungu anatuambia sisi, mimi na wewe. Mungu anakuambia anayajua matendo yako, ananiambia na mimi pia nayajua matendo yangu. Nini hili neno? Tukue kwanza neno la kwanza, ile neno ambalo nasema nayajua matendo yako. Ili neno tu la kwanza, nayajua matendo yako. Ili neno hapa linakwenda kutuonyesha kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaona kila mahali na ni Mungu ambaye hawezi kufichwa na kitu chochote. Eti nayajua matendo yako, nayajua. Daudi akasema katika Zaburi ya kwamba niende wapi nikimbie roho wa Bwana, ama niukimbie uso wako. Alikuwa akimwambia Mungu, niende wapi niukimbie uso wako? Eti hata nikienda kuzimu na wewe upo, uko kuzimu. Nikienda mbinguni utakuwa eko. Nikienda chini ya maji upo. Yaani popote nitakapokwenda upo. Daudi alikuwa akimwambia Mungu. Daudi akamwambia Mungu ya kwamba hata nikijificha gizani nikafanya mambo yangu ambayo nataka kuyafanya, hata nikienda gizani, kwako giza na nuru vyote ni sawa. Yaani ambapo mtu anaweza kuona kuna giza, Mungu anaona tu ni, yaani anaona kama vile hakuna giza, ni sawa kwake. Sasa Mungu anasema anayajua matendo yako, kusema kwamba hauwezi ukamficha chochote. Sasa hapa anasema nayajua matendo yako, ya kwamba wewe si moto wala si baridi, kwamba wewe ni mtu wa uvuguvugu ndani mwako. Nataka kutuambia nini? Ya kwamba hili ni neno kwanza ambalo linaambiliwa Wakristo. Mkristo, hili neno linaambiliwa yule ambaye amekwisha kuokoka. Amekwisha kuokoka. Ameokoka lakini bado anafanya yale ambayo ni ya zamani. Tukaambiliwa kwamba mtu aliye ndani ya Yesu ni kiumbe kipya, ya kwamba yale ambayo alikuwa akiyafanya kale yamepita, lakini sasa yamekuwa ni mapya. Kwa wengi, Wakristo wengi, ili neno yani alitumiki kazi katika maisha yao, kwa sababu badala ya wao kuacha ya zamani, bado wana yale mambo ya zamani katika maisha yao ya Ukristo. Sasa mtu ni Mkristo lakini bado anafanya ya kale. Ndio huyo mtu anakuwa ni mtu ambaye ana uvuguvugu ndani mwake. Hana moto wala baridi. Ukigusa maji ya uvuguvugu utakuta kwamba haina moto wala haina baridi, iko tu kawaida. Sasa hiki ni kitu ambacho Mungu hakitaki. Mungu hataki uvuguvugu ndani ya watu wake. Mungu anataka uchague nitamtumikia nani. Yaani ukue straightforward. Hapana kusema eti kwamba nitamtumikia Mungu kwanza huku alafu namtumikia na shetani. Hapana. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba mtu hawezi akawatumikia mabwana wawili. Ni Atachukia umoja au atapenda umoja, atamheshimu huyu ama atamchukia huyu. Yaani anakuwaga mawili. Unaweza ukasema kwamba nitamtumikia Mungu na shetani. Hapana, haiwezekani. Ukimtumikia Mungu na unaenda kwa shetani, wewe umeshakuwa tu wa shetani. Hakukuagi mawili, hakukuagi katikati. Mungu hatakagi mtu ambaye uko pande mbili. Mungu anatakaga ukimtumikia unamtumikia yeye peke yake. Ukiamua kuishi kwa ajili yake, unaamua kuishi kwa ajili yake 100 kwa 100. Neno letu linasema chunguza matendo yako. Chunguza matendo yako. Nitakwambia kitabu kingine ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:12 pale. Unaweza ukaenda kukisoma peke yako, kitakusaidia. Kinakwenda kuonyesha yale ambayo Mungu anataka ufanye. Ya kwamba Mungu anataka ufuate njia zake. Tembea katika mapenzi yake, fanya yale ambayo yeye anataka. Umeshaamua kumtumikia, acha kumchanganya changanya. Mchague kitu kimoja, kumtumikia Mungu au kutumikia miungu. Yaani ni mawili, ni kuchagua tu kimoja, hakuna mawili, hapana. Ni kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani. Unaweza ukawa ni mwimbaji, lakini kama bado unajihusisha na mambo ya dunia, hapana. Bado wewe haujaamua kujiacha, haujaamua kujikana, haujaamua kuacha ya kale, bado unatangatanga, na hilo ni jambo ambalo Mungu halitaki. Anasema hapa kwa 16, hapa kwa Ufunuo 15:16 ya kwamba hivi, kwa kuwa wewe uvuguvugu, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Mungu anataka uchague kimoja. Ndio maana neno letu linasema chunguza matendo yako. Je, unamtumikia Mungu au unamtumikia Mungu na huku unajihusisha na mambo ambayo hayastahili? Chunguza matendo yako. Fanya yale ambayo Mungu anataka. Itakuwa hakuna faida ikiwa unamtumikia Mungu au tena uko kwa shetani, kwa sababu mwisho wako utakuwa tu ni kwenda jehanamu. Hakutakuwa kwengine, hapana. Sio kwamba utaenda kwanza mbinguni kidogo kwa ile miaka hiyo ulimtumikia Mungu, alafu tena wanakurudisha jehanamu. Hapana. Ni kitu kimoja, ni kumtumikia Mungu au shetani. Chagua moja. Chunguza matendo yako na ufuate yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Fanya mapenzi ya Mungu. Amekwisha kubadilisha, umekwisha kuwa wake. Wewe ni mali yake, sasa sio tena mali ya shetani, hapana. Biblia ikasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anatakaga ukimtumikia na unakuwa kwake kweli. Hapana huko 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 huko, hapana. Ya, kwa hiyo ndugu zangu tujitahidi. Ni kwangu na kwako, mimi na wewe tuyachunguze matendo yetu. Tuangalie yale ambayo tunafanya ambayo yawezekana yampendezi Mungu, tuyarekebishe ili tuwe safi mbele za Mungu, tuwe sawa machoni pa Bwana. Na Bwana akubariki sana. Na natumaini ya kwamba utakwenda kulitendea neno kazi na utakwenda kujichunguza. Usijichunguze tu siku moja, uwe mtu wa kujichunguza kila wakati. Na uwe mtu wa kujikosoa, eti hapa nafanyaje? Hapa kule niko katika mapenzi ya Mungu. Chunguza matendo yako, chunguza njia zako kila wakati. Na naamini ya kwamba ukifanya hivyo, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na Mungu anatakaga sana mtu ambaye ana nia ya kumfuata yeye, mtu ambaye ana nia ya kufanya mapenzi yake. Mungu anakuwa anamshika huyo mtu mkono na kumuongoza. Haijalishi kwamba mambo ni magumu, kwamba maisha ya Ukristo mna mengi, kufanya mapenzi ya Mungu yaweza kuwa ni kitu ambacho ni kigumu kwako, lakini ukiwa na nia, Mungu naye atakusaidia na atakuwezesha. Bwana akubariki sana. Amen.